Biblia inasema mama yako na baba yako ndo watu wa kwanza ambao Biblia imeagiza wana uwezo kukuongezea maisha marefu hapa duniani. Imagine unaenda mbele za Mungu, Baba, naomba unipe ongezee miaka kuishi. Mungu anasema no, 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 no. Hii baraka ya kuishi duniani muda mrefu haiko kwangu. Ipo kwa mama yako na baba yako. Kama uko mjini huku na unamaliza mwezi mzima, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, haujawahi kutuma chochote kwa mama yako, wewe unalaana. Hata kama ulete fungu la 10 kiasi gani kunikubariki, baraka itadunda. Unawezaje kumpatia mtu ambaye hujazaliwa naye? Unampa mtu ambaye hujazaliwa naye 200,000. Mama yako hajawahi kula 200,000 yako. Baba yako mzazi hajawahi kula 200,000 yako. Lakini there is a man ambaye tu kwa sababu ni mtumishi wa Mungu unampelekea fungu la 10 200,000, 500,000, na sio agizo la Mungu, ni sheria ambayo umejiwekea wewe mwenyewe, kwa sababu haipo kwenye kizazi chetu sisi. Nitakusomea maandiko muda si mrefu. Lakini mama yako hajawahi kula hela ambayo mchungaji wako amekula. It's a curse, ni laana. Leo kuna watu ambao wanachukua hela za kutosha na kuwabariki watumishi wa Mungu wakiamini kwamba watapata baraka, wakati huo baba yake na mama yake wanateseka vijijini, na mtumishi anachukua sadaka anatamka barikiwa, barikiwa. Na ndio maana wametoa mafungu ya 10, hakuna baraka inayowajilia. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza kabisa ni chanzo. Chanzo cha kuwepo ni nani? Ni baba yangu, kingine ni mama yangu, wamekula. Kwa kama mama yangu hajawahi kula nikakupelekea mchungaji, nafanya unafiki. Kwa sababu chanzo kwanza. Mimi nimekuta huku ukubwani. Leo hii unaweza ukatoka hapo katika kanisa lingine ukawa na mchungaji mwingine. Can you leave your mother? Unaweza kumwacha mama yako. Ukitoka hapo ukienda Mwanza, mama yako amebadilika. Mimi leo ukitoka tu hapa tu Morogoro, kesho unaweza kaamua sitasali kwa Nabii Dennis, nasali kwingine. Tumemalizana, mimi na wewe tumemalizana. Lakini mama yako yuko pale pale, baba yako yuko pale pale. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wamewadanganya ninyi kuwasomea maandiko ambayo sio ya kwenu, hayawahusu, ni ya Walawi na watu waliokuwa wanaishi kipindi hicho, makabila 12, wakawaaminisha ni Mungu amewaagiza ninyi. Mungu hajakuagiza Mkristo wewe utoe fungu la 10 kwa sheria. Never. Unatoa fungu la 10 kwa sababu unampenda Mungu. Na sio lazima liwe 10%, unaamua wewe utoe kiasi gani. Mungu mwenyewe wakati anataka kujenga hekalu, imagine aliachana swala la fungu la 10 kama lilivyo, akaja akawaambia Musa, waambie hao wana wa Israeli wanitolee mimi na wanitolee kwa moyo wa kupenda. Imagine Mungu mwenyewe anafaa kusema hivi, wanitolee kwa moyo wa kupenda. Anazungumza kama wakitaka, maana yake wasipotaka hakuna shida. Kwa hiyo nataka dunia itambue, najua siwezi kubadilisha Tanzania nzima au kuingia kwenye kila dhehebu nikahubiri hiki kitu, lakini yeyote ambaye atakisikia hiki afahamu, kama umewahi kumpa mchungaji wako pesa ambayo hujawahi kumpa mama yako, hujawahi kumpa baba yako, ukitegemea baraka, niko hapa. Kama ikitokea baraka, Mungu anifutie uzima kwenye ule mji wa udumuo. Never. Hawezi kuwa. Kwa nini hawezi kuwa? Kwa sababu Mungu ameagiza mtu wa kwanza kabisa anayepaswa kuila baraka yako sio mchungaji. Mtu wa kwanza, mpaka mimi nakuona kuna mtu amekutengeneza, mpaka unakuja huku kuna mtu amehusika, huyo kwanza. Lakini utakuta Mkristo anunua gari, anaomba mtumishi wa Mungu, mtumishi wa Mungu, lakini mama yake, baba yake hawajawahi kuona gari kwenye maisha yao. Kuna mtu anamchukua mtumishi anampa hela za kutosha. Yaani bora hata ingekuwa ni supporter ya kazi ya Mungu, lakini unachukua pesa unampa mtu, alafu anakudanganya na kutamkia ubarikiwe. Naomba niwaambie ni ukweli. Kama unataka kupima kwamba baraka hizi sio za kweli kwa kizazi chetu sisi za fungu la 10, angalia watu wanaotoa fungu la 10 na sema hatutoi. Namaanisha watu wa kizazi hiki. Yaani maana yake agano la kale na sisi ambao hatutoi kwa sheria. Angalia wenzetu kwa wanabarikiwa. Mtu analima eneo kidogo anavuna sana. Sisi leo hii unatoa fungu la 10 kila mwezi, lakini madeni hayajakuisha. Madeni hayaishi. Wakati umeambiwa Mungu atafungua madirisha mbinguni na kutujazia baraka. Mungu ni mwongo? Mungu sio mwongo. Wenzetu wameyaona hayo. Yesu amezungumza mara moja tu kwa habari ya hivyo kwamba mnatoa fungu la 10 lakini mmesahau mambo mengine ya msingi kuliko ile fungu la 10. Mambo gani? Adili, kingine rehema, kingine imani. Kwa sababu hata hiyo fungu la 10 tunatoa kwa sababu ya imani. Hatutoi fungu la 10 nje ya imani, tunatoa fungu la 10 kwa sababu ya imani. Bila imani hakuna namna yoyote tunaweza kumpendeza Mungu. Haleluya.